TRC, shirika la reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Tunavuka boda.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, Shirika la Reli Tanzania limefanya kampeni ya uelewa kuhusu mradi wa SGR kipande cha 7 na 8 kwa wananchi waishio maeneo yanayopitiwa na mradi, na linaendelea kulipa fidia kwa wakazi waliotwaliwa maeneo yao ili kupisha ujenzi wa miundombinu ya reli ya SGR kipande cha 6.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Kama nilivyokujulisha, Shirika la Reli Tanzania limeanza ujenzi wa SGR awamu ya pili kipande cha 7 na 8 ambacho kinajumuisha nchi mbili kwa maana Tanzania na Burundi. Ili wananchi watoe ushirikiano kwa mkandarasi kufanikisha ujenzi kwa wakati, shirika limefanya kampeni ya kuwapatia elimu ya uelewa kuhusu umuhimu, faida na mambo ya kuzingatia wakati wa ujenzi wa miundombinu ya reli ya SGR. Meneja mradi katika eneo la Uvinza hadi Musongati, Mhandisi Manoni Bundu anaeleza kwa nini kampeni hii inafanyika.
Faida za mradi huu, za kampeni hii ni kuwaelimisha wananchi kuwa tayari kuupokea mradi na kuumiliki, kwa sababu miundombinu inayoenda kujengwa ni ya Watanzania, ya walipa kodi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na la msingi ambalo serikali kupitia shirika la reli limedhamiria kuanza kuwaelimisha wananchi kabla mkandarasi au ujenzi hujaanza kufanyika. Na tunapoongea na wewe hapa, tumemaliza kikao na wananchi ambapo wameeleza na wameupokea mradi kwa namna walivyokuwa wakielezwa hapo za awali, na sasa hivi baada ya sisi kuwaelimisha wameelewa na wamesema kwa tayari kwa ujio wa mradi huu. Nachozidi tu kuwaomba tuzidi kutoa ushirikiano, tuhakikishe miundombinu itakavyoanza kujengwa au wakati wa ujenzi tunailinda na tunaisimamia kwa pamoja. Jukumu la ulinzi wa reli sio la shirika la reli wala sio la meneja mradi wala sio la mkandarasi, ni la Mtanzania mmoja mmoja, na inaanzia na mimi, wewe pamoja na jamii kwa ujumla ambayo reli hii itapita.
Ujenzi wa SGR kipande cha 7 kipo upande wa Tanzania na kipande cha 8 kipo upande wa Burundi. Kampeni hii imeshirikisha viongozi wa serikali wa nchi zote mbili.
Usafiri huu ukikamilika, reli hii ya SGR kwanza ina faida nyingi sana kwetu. Kwanza inawezesha wananchi wa mkoa wa Kigoma mpaka Burundi kuweza kufanya biashara yake kwa urahisi, uhakika na uharaka, kwa sababu tayari usafiri wa uhakika utakuwepo ambao ni wa uhakika na rahisi. Lakini pia wananchi ambao watapitiwa, maeneo yao yatapitiwa na reli hii, wana faida nyingi sana. Kutoka mwanzo wakati huu wa utengenezaji wa ujenzi, faida zipo nyingi za biashara ambazo hao watu wanaojenga pale inaleta wafanyakazi wengi ambao wataajiriwa kwa ajili ya kushiriki, kwanza kwa wazawa, lakini pia kwa wataalamu, hata kama watatoka mbali lakini wanakuja kufanya kazi hapa, maana yake ni kwamba biashara itakuwa kwa maeneo yote.
Mimi naamini huu mradi ukikamilika utakuwa na manufaa kwa nchi, lakini kwa wananchi wa Uvinza. Mimi nitoe wito kwa wananchi wa Uvinza, tuwe tayari kupokea mradi, tutoe ushirikiano mkubwa kwa sababu huu mradi ni wa kwetu. Chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda wananchi wake, ameona kwamba aharakishe miradi hii ili kuweza kufungua mji wa Uvinza, lakini pia Kigoma ambaye iko huku pembezoni. Tunaamini wananchi wetu watafaidika kwa njia mbalimbali. Kwanza kwa ajira na hawataacha wananchi wa Uvinza, kwa sababu unaajiri yule mtu ambaye yuko karibu.
Alimradi tu anaweza akafanya kazi hiyo. Kuna kazi zingine za kitaalamu, lakini kuna kazi zingine zinahitaji tu nguvu kazi, na tunajua kwamba wataweza kupata ajira kwa njia mbalimbali.
Ujenzi wa reli hii kwa kiasi kikubwa utaongeza shughuli za kiuchumi kati ya Tanzania na Burundi, na tukizingatia kwamba wenzetu wa Burundi, tukitumia lugha ya Kiingereza ni landlocked country, wanategemea kwa kiasi kikubwa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini reli ya kati au ushoroba wa kati kupokea mizigo yao inayotoka ng'ambo, lakini vile vile wao pia kupeleka mazao yao mbalimbali wanaofanya kwa uzalishaji kwa ajili ya kuyapeleka ng'ambo katika masoko makubwa zaidi. Kwa hiyo uwezo huu ambao ulikuwa limited siku za nyuma, sasa hivi unaenda kupanuka kwa haraka, lakini pia unakwenda kuleta fursa nyingi zaidi kwa wananchi wa maeneo haya. Tunajua mkoa wa Kigoma ni mkoa maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, hususan mahindi, maharage, lakini vile vile mazao ya matunda ambayo yalikuwa yakishindwa kusafirishwa kwa urahisi kwenda katika masoko makubwa zaidi.
Mradi ukishakamilika, yani utaleta muinuo mkubwa wa uchumi wa Burundi kutokana na kwamba kwanza madini yenyewe ya niko atachimbwa na atauzwa, na hiyo itakuwa ni faida kubwa kwa Burundi. Lakini pamoja na hayo, wananchi wenyewe kwanza kwa ujumla, yani watapata ajira, lakini mbali na ajira kuna wafanyabiashara ambao watarahisishiwa kusafirisha bidhaa ikiwa ni kutoka Burundi kwenda nje au kutoka nje kuja Burundi, pamoja na safari za watu wenyewe kutoka Burundi kwenda Dar es Salaam zitakuwa zinafanyika kwa muda mfupi sana, hivi ikijulikana kwamba watu walikuwa wanachukua kama siku moja au mbili kutoka Burundi kwenda Dar es Salaam. Hivi nadhani itakuwa ni kwa masaa machache.
Oh, hapa wapi? Hapa Kigoma mwisho wa reli, hatujasimama kazi naendelea, chini ya mama ona tunapepea. Leli.
Maafisa kutoka TRC katika fani mbalimbali wakiwemo afisa jamii, ardhi, mazingira, sheria na maafisa ulinzi katika miundombinu ya reli wameshiriki katika kampeni hii ya kutoa elimu kwa wakazi wa maeneo yote yanayopitiwa na mradi wa SGR kipande cha 7 na 8.
Kutakuwa na ongezeko la wananchi au la watu ambao watatoka maeneo mbalimbali, wengine wakija kwa lengo la kutafuta ajira, si ndio? Lakini kuna wengine watakuja kwa lengo la kuwahudumia wale ambao watapata ajira. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wa eneo hili, kila mmoja aanze kufikiria atanufaika vipi na ongezeko la hawa watu, kama ni kupata ajira moja kwa moja kwenye mradi au kutengeneza biashara ambayo itatoa huduma kwa wale ambao watafanya nini, watapata ajira.
Sasa tunazungumzia kuhusu changamoto ambazo zinaweza zikatokana na ujio wa mradi kwenye maeneo yetu. Changamoto tunaita changamoto kwa sababu inaweza ikawa changamoto lakini ikabadilishwa ikawa fursa, sawa eh? Tumesema kutakuwepo na ujio wa watu wengi kwenye maeneo yetu wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali kama alivyojitambulisha Engineer Mwita hapo, nimesikia akiwaambia yeye anatoka Musoma, si ndio? Watakuja na wengine kutoka Mtwara, Songea, kaskazini au katikati ya mji, wanatokea Dodoma. Tunawaomba sana wana Kidiama, mchukue yaliyo mazuri kutoka kwetu. Tabia njema tuzifuate, lakini zile tabia ambazo sio rafiki tuhakikishe hazifanyi nini, hatuzifuati. Mzunguko huo au huo mwingiliano wa watu mbalimbali unaweza ukasababisha ongezeko la magonjwa ya kuambukiza kwenye mitaa yetu. Tumeelewana eh? Lakini mzunguko huo pia unaweza ukasababisha Kuja kwa tabia zingine ambazo hatukuzizoea, sio tamaduni zetu wala mila za watu wa Kidiama. Changamoto hizo, magonjwa hayo tunayazungumzia ni pamoja na magonjwa ya kuambukiza yanayoweza kutokana na tabia au mienendo isiyokuwa sahihi.
Katika mradi wetu kwenye ujenzi wa reli, tuta letu la reli litakuwa na muonekano wa muinuko, yani tuta kama tunavyofahamu tuta ni kitu kilichoinuka. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo ya kuchukua udongo ili kuweza kujenga tuta la reli. Katika maeneo yale ambayo tutachukua udongo tukichimba, kutakuwa na mashimo. Sasa yale mashimo kwa kuwa yanatumika kwa matumizi ya mradi, hakutakuwa na ruhusa ya matumizi ya shughuli za kibinadamu. Naamini tunafahamu kuwa kipindi cha mvua kwenye mashimo kunakuwa na maji, si ndio jamani? Kwa hiyo hakutakuwa na ruhusa ya kufanya shughuli za kibinadamu. Kwa mfano kwa wafugaji, tunafahamu kuna wale watakao kuwa wanapita mahali, wakipita kwenye mashimo kama yale wataona kuna maji, basi wanapeleka mifugo. Wakati wa ujenzi hairuhusiwi kufika maeneo yale kwa ajili ya kunyweshea mifugo.
Masuala ya ulinzi na usalama ni muhimu, maana hapa nitaangalia sehemu mbili. Nitaangalia sisi wananchi pamoja na mali ambayo zinakuja kutokana na huu mradi. Kwa sisi wananchi, kuzingatia masuala ya ulinzi na usalama ni muhimu sana, maana tunahitaji nguvu kazi, tunahitaji watu waingie salama kwenye mradi na watoke salama. Tunajali afya zenu, tunajali uhai wenu.
Zoezi la uthamini ni zoezi la kitaaluma na ni zoezi la wazi ambalo linafata haki na fidia inakuwa timilifu na inalipwa kwa wakati. Sasa kuna timu ambayo kabla haijaingia uwandani kwa ajili ya ukaguzi wa mali inaundwa na mthamini mkuu wa serikali ambao ana haki ya kufanya zoezi hilo la uthamini. Kutakuwa kuna viongozi wenu kuanzia kiongozi wa kitongoji, mwenyekiti, mtendaji, katibu kata, katibu tarafa mpaka afisa ardhi.
Ni kosa la kisheria kuendelea kubaki kwenye lile eneo ikiwa umeshafidiwa. Sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kifungu cha 85 kinakataza uvamizi wa maeneo ya reli. Kwa hiyo ukishalipwa wewe unahesabiwa ni mvamizi. Na kuna wengine anaweza akatoka siku moja, siku mbili au hata mwezi, anaenda sehemu nyingine. Akiona lile eneo bado mkandarasi hajafika, anarudi tena kwenda kulima. Huo ni uvamizi na ni kosa la kisheria. Kuna mwingine ametoka, ameshafidiwa, ametoka, anaenda kumtafuta mgeni, mteja mwingine wa kutoka eneo lingine, anamwambia bana, eneo langu naliuza. Wakati huo anajua ameshafidiwa, ameshalipwa pesa. Hilo ni kosa la kisheria. Kwa hiyo bado utahesabika ni mtenda kosa na ni kosa la jinai.
Wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopitiwa na mradi wanasemaje baada ya kupatiwa elimu kuhusu mradi wa SGR kipande cha 7 na 8?
Eneo letu awali lilionekana kuwa eneo la kawaida ambalo hakuna watu waliolitaka, lakini kwa sasa hivi tumekuwa tukipokea watu wa aina mbalimbali wakitamani kufanya uwekezaji mkubwa katika maeneo haya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kupokea mradi kumesaidia mambo mengi ambayo yalikuwa hayajachukua kasi kwenye eneo letu, sasa kidogo yamechukua kasi.
Hii kampeni naizungumzia imekuwa ni nzuri, tumeielewa na tunaomba muendelee kutoa elimu, na wamama wenzangu waendelee kupata elimu, waendelee kujifunza namna ya kuwa wajasiriamali katika mradi huu.
Kwa Watanzania ambao wako Kasulu, kwa maelezo ambayo wamesema, maanake tayari ni fursa kwa vijana pia kupata ajira. Kwa hiyo tunapaswa kufurahi kwamba ni haki kwa Watanzania na sisi kwa wale ambao tayari wana nafasi ya kufanya biashara, kwa wale ambao ni wakulima, manake ni muda wa kuongeza nguvu sasa ya kufanya kazi.
Natoa shukrani za dhati kwa taifa letu na kwa wale waliopima ramani ikawa imegonga kijiji cha Nyamnyusi.
Hii ni fursa ya pekee ambayo wananchi wa Nyamnyusi tumeipata. Hivyo basi, nafikiri kwa walio wengi hapa sijaona uso wa kukunjamana kwa kulipokea jambo hili. Kwa ujumla tunasema mradi umepokelewa. Asante.
Oh, hapa wapi? Hapa Kigoma mwisho wa reli, hatujasimama kazi naendelea. Chini ya mama ona tunapepea. Leli yetu.
Kampeni ni jambo endelevu. Kwa leo tukomee hapa. Twende kwa mwenzetu Hemedi akueleze shirika linavyoshirikisha wananchi hatua kwa hatua katika zoezi la ulipaji fidia. Yupo Tabora, Kigoma, kipande cha 6 cha ujenzi wa SGR.
Mtazamaji, sasa tugeukie utekelezaji katika kipande cha 6 cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma chenye jumla ya kilomita 506. Hivi karibuni shirika la Reli Tanzania limeendelea na mfululizo wa mazoezi ya ulipaji wa fidia kwa wananchi waliopisha mradi katika kipande hicho. Zaidi ya wanufaika 200 wa mradi wamelipwa fidia zao katika wilaya za Uyui, Urambo na Kaliua mkoani Tabora na wilaya za Kigoma na Uvinza mkoani Kigoma. Pamoja na malipo ya fidia kwa vipande vya ardhi vilivyotwaliwa, shirika kupitia kitengo cha usimamizi wa masuala ya kijamii linaenda mbali zaidi na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya fedha na kufanya ufuatiliaji wa karibu wa hali za walengwa kabla ya kupisha mradi na urejeshaji wa mali zilizotwaliwa baada ya malipo.
Kipindi cha zoezi la fidia kunakuwa kuna elimu ambayo ya fidia ya fedha inakuwa inatolewa, lakini sambamba na hilo pia tunafanya ufuatiliaji kwa kwenda kuhakikisha kila mwananchi anaenda kurejesha kile ambacho alikuwa amechukuliwa au kimefanyiwa uthamini kwa ajili ya kupisha hayo maeneo. Kwa hiyo kwa wananchi wote ambao wamechukuliwa mashamba, tunakuwa tunafanya ufuatiliaji wa kuhakikisha wameweza kurejesha mashamba mengine yenye ukubwa ule ambao ulikuwa umefanyiwa uthamini, na kuwasisitiza pia waweze kurejesha vile vitu ambavyo vilikuwa viko kwenye mashamba. Kwa wale wananchi ambao wanakuwa walikuwa wamefanyiwa uthamini na nyumba zao zikawa zimechukuliwa, tunahakikisha wameanza ujenzi mwingine wa nyumba nyingine ambazo zinakuwa bora zaidi na waweze kwenda kuhamia katika hayo makazi mengine. Kwa hiyo zoezi la ufuatiliaji baada ya zoezi la fidia ni zoezi endelevu mpaka kuhakikisha kila mwananchi amerejesha mali ambayo aliweza kufanyiwa uthamini na ikapisha katika eneo la mradi.
Baada ya malipo, afisa huambatana na mnufaika hadi katika shamba au nyumba iliyotwaliwa. Hapa afisa anachukua kumbukumbu ya mali zilizotwaliwa na kutilia mkazo zaidi. Anawasisitiza wanufaika kutumia fedha za malipo kurejesha kile kilichokusudiwa. Rashid, baba wa watoto 11 na mnufaika wa mradi kutoka kijiji cha Isila, Uyui, mkoani Tabora. Baada ya malipo, anatembelewa na afisa kutoka TRC.
Karibu mama. Kwa mara ya kwanza walikuja wakatuambia kwamba eneo hili mkandarasi analihitaji kwa ajili ya kuchukua kokoto kwa ajili ya ujenzi wa reli. Kwa hiyo kwa kweli walituelimisha kuhusu faida za reli na sisi tukawakubalia. Basi mchakato wa kuanza survey ya kupima maeneo ukaanza kwa mara ya kwanza na mara ya pili, kisha akaja mthamini akathaminisha. Mimi kama mwanafamilia nilishirikisha familia yangu, mke wangu na watoto, nikawafahamisha. Basi hakuna, tulifurahi kwa sababu reli ni kwa ajili ya maendeleo yetu.
Ukiwa mtaalamu unajua kabisa kwamba bwana, nimepata milioni 20, kuna umuhimu wa hizi tano kwanza niziweke chimbo.
Pamoja na wanufaika wengine, Rashidi pia amepata elimu ya matumizi sahihi ya fedha za malipo ya fidia. Anaeleza vipaumbele vyake katika matumizi ya kile alichokipata.
Kwanza kabisa kuna bajeti, alafu kuna akiba, alafu kuna uwekezaji. Nafikiri yote kabisa ya nimekariri vizuri na nitayafanyia kazi. Cha kwanza kabisa lazima nirudishe nyumba, na eneo lililochukua lazima nitafute tena eneo sehemu nyingine.
Na vile vile itabidi nifanye uendelezaji. Ndio, kama nyumba hizi basi ziwe nyumba bora. Kwa hili nitakuwa nimejiandaa vyema, kwa sababu taarifa za kujua kwamba tunahamishwa hapa nilikuwa nazo, labda nilikuwa nasubiri malipo tu. Kwa hiyo taarifa muda mrefu ninazo tangu mchakato ulipoanza. Nafikiri ndani ya siku 14 zinanitosha sana, kwa sababu nimeshawezeshwa, nitaondoka.
Zoezi hili linafanyika chini ya kitengo cha usimamizi wa masuala ya kijamii na mazingira cha TRC, na tulitaka kufahamu kwa nini hasa haya yote yanafanyika.
Lengo ni wajione ni sehemu ya huu mradi, waone fahari kwamba wao pia iwe kumbukumbu ya maisha yao kwamba na wao walikuwa sehemu ya huu mradi wa kisasa, na ndio maana haya maeneo wanaachia, lakini hawaachii hivi hivi, wanarudishiwa fidia na fidia ambazo wao wenyewe wameridhika nazo kabisa, fidia ambazo zimewatosheleza kulingana na eneo ambalo umelitoa. Tathmini ilipita, elimu walipewa ya tathmini, lakini pia fidia imekuja kwa muda mwafaka, pia kwa haraka zaidi.
Viongozi wa maeneo husika pia wanakiri kwamba namna ambavyo zoezi hili linafanyika inaleta tija zaidi na kuepusha migogoro.
Tumeshuhudia mambo ya ajabu sana. Wameambiwa wananchi, moja, wamelima mashamba, kwa mfano tumbaku. Wameambiwa tumbaku ile wameiacha mpaka ikakomaa, ikafikiwa masoko na ikauzwa na wananchi wakapata hela. Lakini tayari tumbaku ile ishafanywa tathmini. Katika malipo ya leo wananchi wamelipwa pia tumbaku. Hii imefanya malipo haya yawe na furaha sana kwa wananchi. Na kwa kweli kama Mama Samia Suluhu Hassan ataona, daktari wetu ataona hii clip, ni jambo zuri sana kwamba wananchi wamefurahi sana, wananchi wa Isila, na mimi kwa niaba ya wananchi wote wa Tabora tunamshukuru sana sana sana. Tunamshukuru kwa sababu tumeshapokea fidia na ugomvi na wananchi hawakuridhika kwamba maeneo yaliyochukuliwa na walicholipwa hakitoshi. Leo sisi hapa nimekuja kushuhudia hakuna hata mwananchi mmoja anayelalamika. Maana yake nini? TRC wamefanya jambo zuri sana. Wamefanya tathmini bora kabisa na wametoa mafao au fidia ambayo ni bora kabisa. Fidia za namna hii zinatupa sisi viongozi tunamwakilisha Mama Samia huku Mheshimiwa Rais furaha na upendo kwa wananchi. Tunateremsha ulezi wake mama kwa wananchi hawa. Wananchi wamefurahi sana. Lakini pia wameelewa kwamba kumbe miradi mingine mikubwa ina faida kwao.
Ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Tabora hadi Kigoma unaugharimu zaidi ya shilingi trilioni 6 za Kitanzania. Ni sehemu ya awamu ya pili ya ujenzi wa mtandao huo, awamu inayotegemewa kuziunganisha nchi jirani kama vile Burundi na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Mpaka hapo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Reli na Matukio. Ulikuwa nami Ibrahim Juma, kwa niaba ya walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, tunakutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo.